Habari mtazamaji wa RAJI FUN TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa RAJI FUN TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Hatimaye kocha mkuu wa Young African Sport Club ameshatangazwa na tayari huenda kesho mapema kabisa akawasili pale airport. Hatimaye wananchi wameanza kujipanga, wanajiandaa kwa ajili ya shamra shamra ya kumpokea kocha wao kabisa bora wa pale Jangwani. Naye kocha huyo amefunguka kwa kusema kwamba kikosi kilichosajiliwa na Young African Sport Club ni wachezaji wazuri kabisa, na hata kama yeye angelikuwepo ndani ya kikosi hicho basi angelipendekeza majina hayo au angependekeza wachezaji hao kusajiliwa pale Jangwani. Kocha huyo ameendelea kujitapa kwamba yeye anaweza na anaweza kuchukua ubingwa mfululizo kwa sababu amekiona kikosi hicho kiko vizuri zaidi, na yeye anasisitiza kwamba yuko vizuri kabisa na alishawahi kuchukua klabu bingwa Afrika akiwa pale TP Mazembe. Basi kwa ubora huo, kocha huyo ameendelea kujitapa kwamba yeye yuko vizuri, na kwa sababu wana Jangwani wamefanya usajili ambao wa kueleweka, basi anajivunia sana kuwa kwenye kikosi hicho bora kabisa na kuahidi mabadiliko makubwa sana ndani ya Young African Sport Club, na anaahidi kwamba atakitengeneza vizuri kikosi hicho na pia msimu ujao atatwaa makombe, yaani anamaanisha kombe la ligi atachukua, kombe la FA nalo anaahidi kulichukua, na hizo ndio ndoto kubwa kabisa za kocha huyo. Naye Hersi Saidi ameongeza kusema kwamba hana mashaka kabisa na kocha huyo na anamwamini kwa sababu ni kocha mkubwa sana na anaweza kuleta mapinduzi makubwa sana katika soka letu la hapa Tanzania. Na akasisitiza kusema kwamba kocha huyo anaweza kuleta mapinduzi makubwa sana katika soka letu la hapa nchini. Naye Hersi Saidi ameongeza kwa kusema kuwa hana mashaka kabisa na kocha huyo, maana anaamini ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana na ana uwezo pia wa kukibadilisha kikosi cha wana Jangwani kwa ajili ya kuchukua makombe mfululizo, na kwa kikosi ambacho wamekisajili anaamini kwamba hawana shaka wala hofu yoyote. Mwisho kabisa akasema kwamba walichokifanya ni nguvu ya ziada. Msimu uliopita wao walikuwa wanafanya kwa mapenzi yao tu ndani ya Yanga, lakini msimu huu wamefanya kama sehemu ya majukumu yao kabisa. Mwisho kabisa akasisitiza kwa kusema kwamba jezi wanatazamia kuzileta kesho, na hivyo hawaleti jezi kwa sababu tu ya kudai kwamba wameingiza jezi na watu kuingiza shingo kwa ajili ya kuzivaa. Wao wanaleta jezi ambazo ni nzuri, ni nzuri kabisa, tena zenye hadhi kubwa kabisa na sio matambara. Yaani anamaanisha kwamba kawapiga donge kubwa watani zao pale Msimbazi. Pia Hersi Saidi ameongeza kwa kusema kwamba usajili wa ndani, yaani usajili wa wachezaji wa ndani amefunga kabisa. Yaani Yanga hawastahili tena au hawana haja ya kuendelea kusajili wachezaji wa ndani kwa sababu wameshasajili wachezaji wengi na wenye uwezo mkubwa. Yaani anamaanisha kwamba zile tetesi za Juma Abduli na Kelvin Yondani kurejea tena kwenye kikosi cha Yanga, kwamba hizo ndoto hakuna tena na wala hawana mpango wowote wa kuwasajili wachezaji hao, na pia hawawezi kusajili wachezaji ambao tayari walikuwa wameshawaacha tena wakawasajili. Amesisitiza kwamba kwa sasa hivi anaangazia sana wakimataifa kwa ajili ya kuja kukiongezea kikosi kuwa kizuri kabisa.
Na hayo tu ni machache ambayo nilikuwa nimekuandalia mwanafamilia wako bora kabisa Raji Fun TV. Labda tu nikukumbusha kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa nasi karibu zaidi. Niseme tu bye bye.